Wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food.
Continue.
Alafu unakuja kutuongelesha mambo ya relief food. Wewe, you are the last person, the least qualified, with no moral authority to tell anybody anything on matters food relief because you are a petty thief.
Nimeona huyu Kasongo juzi akidanganya Wasomali vile amezoea kudanganya Wamasai,
Hakuna.
akisema ati ya kwamba ati kuna watu anaita petty thief.
Si ndio?
Petty thief ni ile mwizi mdogo.
Continue.
Sasa mi nashindwa, hata kama iko mwizi mdogo na hajulikani, mwizi ile mkubwa zaidi anaweza ongea mambo ya mwizi mdogo? Huyu William Ruto amepatiwa nafasi kama mfisadi zaidi namba 2 katika dunia
Mungu simama na sisi, ingia kwa roho ya mtoto wa Kenyatta. Mungu atuokoe ili nchi hii kuna mwizi ndani yetu.
nzima, second most corrupt leader in the world.
Mungu usiona aibu kutuondolea. Sisi hatuna nguvu Baba, nchi hii ni yako, ulituleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa fisi.
Tena wewe Kasongo unasema ati kuna wezi wadogo. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai,
Ewe tutoe katika haya meno, Mungu.
na wewe hutakiwi kuongea mambo ya wizi. Pale Kibiko umeiba shamba ya Masai eka 2800 na alafu unaongea mambo ya wizi. Pale shamba la Joseph Murumbi alikuwa makamu wa rais pale Kilgoris, shamba ya Wamasai uliiba, na wewe unaongea mambo ya wizi. Pale Lang'ata Road uliiba shamba ya Civil Aviation ukajenga hoteli ya Weston. Shamba ya Mteshi uliiba ukaambiwa ulipe milioni 5. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na hao Wamasai kwa sababu ya kuibia mashamba yao wataamuka saa 9 kupeleka wewe Sugoi.
Ewe Mwenyezi Mungu, mimi ni kiumbe chako. Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wamekuja kutuibia?
Kwa hivyo watu wakiongea mambo ya wizi, wewe huna moral authority kuongea mambo ya wizi.
Sisi.
Na kama kuna watu wameumia tangu kuwe rais ni Wamasai, vile umeiba mashamba yao. Mimi nataka nitangaze leo mchana, nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, within 6 months hiyo mashamba yote ya Wamasai nitatoa kwako nirudishie Wamasai.